Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Hili ni tukio lililogusa hisia za watu wengi na taarifa zake zikisambaa kwa haraka sana, ambapo tunaambiwa mnamo saa 3 asubuhi zililipuka taarifa za kifo cha mwanaume mmoja aliyekuwa mfanyabiashara mkubwa wa bidhaa mbalimbali za jumla na rejareja wilayani Urambo mkoani Tabora, Ramadhani Ntunzwe, katika kitongoji cha Sajenti Yohana kata ya Kiyungi wilayani hapa, zilizowashtusha watu wengi, huku mafuriko ya watu yakitiririka kwa kasi kuelekea eneo la tukio. Mwenyekiti wa kitongoji hicho anaelezea tukio hilo.
Naitwa Sudi Sadiki Mgarula, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Sergeant Yohana hapa Majengo ya Kati Urambo. Niseme tu kwamba nimesikitishwa na tukio ambalo limejitokeza kwenye mtaa wangu. Ilikuwa muda kama wa saa 3 na dakika 20 niliitwa na bwana mmoja kwamba pale dukani kwenye duka la supermarket la bwana Ramadhani Ntunzwe kuna watu wanalia sana pale, hajajua kuna nini kimetokea. Basi nikatokea nyumbani kwangu haraka sana mpaka eneo lile. Bahati nzuri wakati nafika eneo lile kulikuwa na mtu mmoja akitokea ndani. Baadaye wakawa wanaelekezana na mdogo wake na marehemu kwamba ulikuwa unamtaka mwenyekiti, mwenyekiti ndio huyo anaingia. Nikasalimiana nao, nikawauliza shida ni nini, lakini wakaniambia kuna tukio limetokea hapa ndani linasikitisha, Ramadhani Ntunzwe amejipiga risasi. Nikasema hatua ya ndani usalama ukoje? Akasema usalama uko vizuri. Mimi ndo nikamchukua yule bwana ambaye ni shemeji wa marehemu kwenda naye mpaka kituo cha polisi kwa ajili ya taarifa, na baada ya taarifa zetu kuzifikisha kwa mkuu wetu wa upelelezi, tuliondoka naye na timu yake mpaka eneo la tukio. Baadaye tuliingia pale ndani nikiongoza kama mwenyeji wao, na baadaye waliendelea kufanya taratibu zao za kiuchunguzi. Kwa kweli limetusikitisha swala hili, lakini baada ya kuongea na shemeji wa marehemu, yeye alisema kwamba walipata simu asubuhi kwamba kaka yake na huyu marehemu pia alikuwa amefishwa sehemu ya Kalinzi Kigoma. Kwa hiyo akamtuma yeye akamwita mke wake dukani na wafunge maduka yaliyoko soko kuu ili warudi kwa rafiki kwa maandalizi ya kwenda msibani. Lakini na kaka yake na marehemu pia naye alitoka, hawajui alitumwa na marehemu pia au ilikuwaje. Kwa hiyo marehemu alibaki peke yake ndani. Baadaye waliporudi walikuta marehemu akiwa ameshajipiga risasi. Kwa hiyo hakuna mtu anayejua sababu au nini, lakini tumewachia jeshi la polisi, nafikiri wataendelea na uchunguzi.
Binamu wa marehemu huyo anafafanua zaidi kile kilichotokea hapa.
Majina yangu mimi naitwa Chifu Nyangoma Lumatiliza Rubungira, ni mkazi wa hapa wilaya ya Urambo, kata ya Imaramakoye, kitongoji cha Imaramakoye B, lakini ni mfanyabiashara tangu 97 wa soko kuu Urambo. Marehemu Ramadhani Hamisi Ntunzwe sio tu kumfahamu, ni ndugu yangu, ni binamu yangu. Alikuwa mfanyabiashara hapa Urambo siku za nyuma, baadaye akaamua kuhamishia shughuli zake Dar es Salaam, na amefanya shughuli zake huko Dar es Salaam kwa muda. Baadaye akaamua kuanza sasa kutaka kuja kuwekeza nyumbani hapa Urambo mkoani Tabora. Kwa kweli taarifa hizi za kifo chake zimenishitua sana, nimepata mshtuko mkubwa. Ni sababu gani ambayo imesababisha mpaka aamue kukatisha maisha yake mwenyewe? Kwa taarifa ambazo tumezipata na tumekuwa karibu na wakati jeshi la polisi wanafuatilia, wanafanya taratibu zao za kipolisi, japo kuwa tunasubiri taarifa rasmi ya polisi, lakini taarifa zilizopo ni hizo ambazo maelezo ya awali tumepata kutoka kwa kaka yake ambaye anaitwa Shabaha Hamisi Ntunzwe, ambaye ndiye aliyekuwa kama fomeni wa shughuli zake za kibiashara hapa Urambo, kwamba asubuhi waliamuka kwenda kwenye shughuli zao za kawaida, lakini kulikuwa na taarifa ya msiba ambayo imefika hapa Urambo kutokea Kigoma kule Kalinzi, ambako kaka yake na marehemu sasa Ramadhani Hamisi Ntunzwe naye alikutwa amefariki jana, ambaye anaitwa Msafiri. Kwa hiyo wakati Ramadhani Ntunzwe anafanya utaratibu Wa kufanya maandalizi ya watu kwenda Kigoma msibani, akawa ametuma kijana mmoja kwenda kuwaeleza watu walioko kwenye maduka ya sokoni ambayo ni matatu. Halafu pia akamuomba kaka yake Shabaha aje huku nyumbani kwa ajili ya kutengeneza maandalizi ya safari ya kwenda Kigoma. Basi yule kijana alipotoka madukani soko kuu, akakuta sasa hapo ndugu Ramadhani Hamisi Ntunzwe amefariki, na amekutwa amefariki na kama amejipiga risasi kwa kutumia silaha ambayo alikuwa anamiliki, bastola.
Kwa upande wake, mmoja wa jasiriamali wilayani Urambo anasema marehemu alikuwa na lengo la kuibadilisha wilaya ya Urambo katika sekta ya kibiashara.
Naitwa Gerard Maila John, ni mkazi wa wilaya ya Urambo. Kwa kweli leo katika wilaya yetu tumejawa na simanzi kwa kumpoteza mfanyabiashara mkubwa. Mimi kama mjasiriamali imeniuma sana, kwa sababu ndugu yetu Ntunzwe alikuwa ni muhimili mzuri, alikuwa ni mfanyabiashara ambaye yani kwa muda mchache tu alikuwa ameshaanza kubadilisha walau hata wajasiriamali sisi wadogo wadogo, kwa jinsi alivyokuwa anauza bei zake zilivyokuwa chini. Kwa kweli kwa kuondokwa na huyu mtu imekuwa ni pigo kweli kubwa kwetu Urambo. Yangu ni hayo tu, kama mjasiriamali naumia sana mpaka sasa siamini kwa kuondokewa na mtu kama huyu Ntunzwe kwa kweli.
Kwa mujibu wa wananchi na majirani wa karibu na marehemu Ramadhani Ntunzwe, wanasema alikuwa mkombozi si tu kwa wajasiriamali wa kuuza bidhaa kwa bei ya chini tofauti na maduka mengine, lakini alikuwa akitoa msaada kwa makundi mbalimbali ya watu wasiojiweza pamoja na kuwafuturisha waumini wa dini ya Kiislamu katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, kutoka hapa eneo la tukio, jina langu ni Leonard Peter na hii ni Core Studio. Usisahau kubonyeza neno subscribe kwenye YouTube channel yako hapo ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanayojiri kwa wakati. Hadi wakati mwingine, na asante kwa muda wako.